12 na chakula pekee ni uji, si umefunguliwa? Bwana Yesu asifiwe. Haujanielewa? Mgonjwa yoyote hawezi kula asubuhi, asubuhi hapana, lakini saa 12 chakula kinaenda. Maana yake ni mfungo umelazwa pale hospitalini. Uombe, maana yake ni kiburi. Tukitangaza maombi ya siku 21 uzuri, kalazwa kwanza hospitalini. Na mgonjwa yoyote ukienda hospitalini anakubali maombi. Tunataka tuombe, haina shida, najua. Kwa sababu anajua siku yoyote Israeli anaweza akachukua nini? Wokovu. Ukilazwa una asilimia 20 tu za kuishi na kumtumainia Mungu, lakini 75 zote ni ziko za Mungu. Alafu naambiwa foleni hapa za operation. Utakaa kwenye maombi usiku ule, unakaa pale harufu zote tu, kwa sababu katika ile condition yote zinakupeleka kwenye uwepo wa Bwana. Uweponi mwa, kwa sababu unajua umekamatwa. Sasa kuna wengine huwa wanafungishwa tatu kavu, hawali chakula siku hiyo ndio wanakula. Wengine wanafunga siku 7 kavu, siku ya 7 alafu unakuta kagonjwa kamekaa siku 7 akajazwa, lakini siku ya 8 kamekunywa uji. Tunamshukuru Mungu, alikuwa kwenye maombi mwenzako. Haleluya! Mwangalie mwenzako, umefunga hujafunga siku 21? Tunakusubiria hospitalini, utaenda kuzifunga huko. Hautakufa kiolela, utakufa mpaka umeziweza kuzifunga. Sasa inategemeana na tatizo lako. Ukiwa una kansa utafunga siku 90 bila kula, kwa sababu anakupumulia huko unaletea. Sasa hivi sisi tukwambia kufunga, sema mchungaji, na asasi imenilika sana, imelika. Unajua kueleza mgonjwa kama umesomea mambo ya asasi. Subiri uumwe hiyo asasi. Hautaki kufunga maombi ya idara hautaki, unasema hapana. Lakini kwa siku Mungu aishivyo atakufungisha utoki ndani. Unakuwa na maombi ya huko. Anatoka kidogo anarudi ndani.